Kwa sahihi.
Ndio, ndo manake shirikisho ni watu waliofeli. Sisi hata ukiangalia shirikisho, nachotaka niwaambie tu wana Simba zangu, hii shirikisho sisi tushafika mpaka fainali. Hii shirikisho watu wanaiona, sisi tushafika mpaka fainali. Hao ambao waliofika sasa hivi shirikisho, ambao wanajisifia kila kitu kwenye hii klabu bingwa tulikopo sisi, hatua ile ya makundi tu, wao mara ya mwisho kufika ni mwaka 70, ilikuwa mwaka 98. Mwaka 98 kwa wale wenye kumbukumbu. Kwa ndo maana mimi kama mimi nachotaka niwaambie wana Simba, hatua tuliofikia sisi huku kwenye klabu bingwa, wale wenzetu watani wetu wale wajadi, mara ya mwisho kufikia hatua hii ambayo tuko kwenye makundi, tulikuwa kwenye makundi, wao mara ya mwisho mwaka 98. Huko kwenye shirikisho sisi tushafika sana hatua ambayo wao waliofikia. Ndio maana utakuta sisi hata yani hatujisikii raha sasa hivi tukiwa tukishiriki shirikisho tofauti na hii klabu bingwa. Wao kwa mfano na sisi, wao walikuwa wanacheza klabu bingwa, wamefeli, wamekwenda kule kwa maferia. Sisi tuko kwenye klabu bingwa, tuko na mabingwa wenzetu wa Afrika. Sasa hivi tuko wanane. Tuko wanane katika Afrika, nafikiri ndo kama unavyoona. Kwa hiyo unachotaka unachowaambia wana Simba, dua na sala kila kitu. Lile pira tulilopiga Dar es Salaam, pira Sapeda, tunalipeleka kwenye uwanja wa Muhammad. Wanamuita Sumu Muhammad wangapi?
Mohamed watano.
Tunapeleka pira Sapeda kule. Tunaenda kupiga pasi nyingi, pira kubwa. Kwa hiyo ile slogan yangu ya kusema safisha pendezesha Dar es Salaam, ambayo slogan ya Amos Makalla ndio mwenye Dar es Salaam yake, tunaenda kuipiga Morocco. Watu wana Simba.